Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema, lakini hususani kutukutanisha hapa leo ambapo tunaadhimisha siku ya afya ya akili duniani, ambapo mwaka huu tumeamua kwa mara ya kwanza kufanya kongamano la kitaifa la afya ya akili. Afya ya akili ni eneo ambalo halivutii wadau wengi, si wataalam, si wadau wa maendeleo wala jamii, na ni kutokana na stigma, unyanyapaa. Tukizungumza afya ya akili tunaonekana wote sisi ni wagonjwa wa akili, na ndiyo tatizo linaloikumba nchi hii. Na tumesikia kutoka mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani, bila afya ya akili hakuna afya. Lakini tunaogopa, tunajificha kwenye kivuli cha unyanyapaa, lakini pia kwa sababu kuna stigma, kuna misconception, kuna kudharauliwa na kuna kufikirika vibaya. Na tutasikiliza kutoka kwa wachokoza mada na mapanelisti wetu. Tutaangalia suala la afya ya akili katika jamii zetu, pahala pa kazi, mashuleni, vyuoni. Tumeambiwa na mwakilishi mkazi wa shirika wa UNICEF, afya ya akili kwa watoto. Kwa hiyo ni jambo ambalo binafsi kama waziri wa afya nimeona tuvunje ukimya, tuzungumze bila kificho kama taifa kuhusu suala la afya ya akili, na kwamba ipo changamoto ya afya ya akili miongoni mwetu, hususan kutokana na maendeleo ya kisayansi, teknolojia na jamii yetu tunavyoiendesha sasa hivi. Kwa hiyo kongamano hili linafanyika leo katika siku ya kitaifa ya afya ya akili. Tumeambiwa na Dr. Yoti WHO kwamba global theme ni kwamba make mental health a global, make mental health and well-being a global priority for all. Sasa sisi tukaamua kuitohoa katika Kiswahili chetu kwamba tu afya ya akili kipaumbele kwa wote. Kwa hiyo kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha sisi wenyewe, jamii, serikali, wadau wa maendeleo, including mashirika yasiyo ya kiserikali, wanataaluma na jamii kwa ujumla, kuangalia hali halisi ya afya ya akili, nini kimefanyika, kipi kinapaswa kufanyika na yapi yanapaswa kupewa kipaumbele. Tumezungumza, wote waliozungumza wamesema hapa. Tunapozungumzia afya ya akili tunamaanisha, tunapozungumza afya tunamaanisha hali ya ustawi wa mwanadamu kimwili, kiakili na kijamii. Mtu mwenye afya njema ya akili anaaminika kutengamaa katika namna anavyofikiri, anavyohisi na anavyotambua mambo ambayo kwa pamoja hujionyesha katika matendo yake ya kila siku, ikiwa ni pamoja na jinsi anavyohusiana na kushirikiana na wenzake katika familia na jamii na mahali pa kazi kwa ujumla. Na amesema hapa pia mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani, kuna uhusiano mkubwa na wa karibu kati ya afya ya akili na ukuaji au na uchumi katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, familia, jamii na taifa kwa ujumla. Lakini vile vile yapo magonjwa ya akili ambayo yanaathiri na kupelekea mabadiliko katika kufikiri, kuhisi, kutambua na kutenda, na hivyo kuwa na mabadiliko ya kitabia na mwenendo ulio tofauti au usioendana na jamii husika, kiimani, kimila, desturi na nyanja zingine za kijamii. Tabia hizo zinatokana na ugonjwa wa akili kuathiri ufanisi na shughuli za mtu husika, pamoja na kuathiri uhusiano wake katika jamii, na hivyo huathiri jamii nzima inayomzunguka.
Tumesikia takwimu kuhusu tatizo au ukubwa wa tatizo la afya ya akili duniani kwamba katika kila watu 8, mtu mmoja kati yetu ana changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo tukiangalia kwa kutumia takwimu za kimataifa, Tanzania tunakadiriwa kuwa na watu milioni 7 wenye magonjwa mbalimbali ya akili au ya afya ya akili, lakini pia ikiwemo magonjwa yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Magonjwa ya akili ambayo yako kwa wingi hapa Tanzania ni pamoja na sonono, pamoja na kihoro, skizofrenia, ikiwa ni pamoja na matumizi ya bangi, pombe kupita kiasi na dawa nyingine za kulevya. Miongoni mwao tunaambiwa kwamba zaidi ya watu milioni 1.5 nchini wanaishi na ugonjwa wa sonono, yaani depression, wengi wao wakiwa ni wanawake. Lakini hapa nahitaji pia tufanye takwimu kwa sababu tunaambiwa moja pia ya risk factors za kuwa na sonono ni kutosema au kushare changamoto zako na watu. Na wanawake nadhani tumekuwa rahisi sana kushare changamoto zetu. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba wanawake ndio wanaongoza, nadhani sasa ni eneo ambalo pia tutaliangalia ni watu wapi wanaathirika zaidi na magonjwa haya, kwa mfano sonono na magonjwa ya kihoro. Lakini kumekuwa pia na matukio mengi ya ukatili na kudhalilishana ndani ya jamii. Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii ameongea takwimu, sasa hivi tunaona ongezeko la takwimu za kubakwa, kulawitiwa kwa watoto. Unajiuliza, hivi kweli huyu mtu anazo akili timamu? Hivi huyu mtu kweli anaweza akafanya kitendo hiki katika jamii? Lakini tumeona takwimu za watoto kujiua, na tumeambiwa hapa na Shirika la Afya Duniani pia kifo kimoja kati ya vifo 100 duniani hutokana na kujiua, suicide. Kwa hiyo na with more than 50% ya cases hizo zinatokea kabla ya mtu hajafikisha umri wa miaka 50. Lakini tumeona takwimu kwamba pia matukio ya kujiua ni moja ya sababu ya 4 ya vifo vya vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 29. Kwa hiyo mkutano huu wa leo ni chachu ya kuanza kulikubali bila aibu, kulikubali bila kificho tatizo la afya ya akili katika nchi yetu. Lakini kubwa, nataka tujikite kwenye kukinga zaidi, preventive measures. Kipi tunaweza kufanya kama jamii kuhakikisha huduma za afya, I mean, is it huduma? Yeah, preventive, eh? Afua, eh? Huduma za kinga zinapatikana. Lakini la pili ni hili la kupata huduma kwa mtu ambaye ameshapata hili tatizo. Je, mfumo wetu wa huduma za afya unaweza kutibu mahitaji ya sasa ya afya ya akili? Kwa sababu ukiwa na tatizo la afya ya akili, sana sana ukienda Mirembe, Mirembe kunaonekana wote kwa machizi. Sio sawa. Mbona wenzetu nchi zilizoendelea Ulaya, unaweza ukapata changamoto katika maisha, labda divorce, au umeachana na mke na mume wako, umefiwa na mume na mke, ndugu jamaa na marafiki, umepoteza ajira, umekosa ajira. Kuna sehemu unaweza ukaenda ukaongea na mshauri akakupa ushauri ukarudi katika afya yako ya akili ya kawaida. Lakini Tanzania ukienda hapo unaonekana chizi, unaonekana mwenda wazimu, unaonekana huna maana katika jamii. Ni lazima tubadilishe hii hali. Ni lazima tuwekeze kwenye afya ya akili. Kwa hiyo pia tutaangalia tunao wataalamu wa kutosha. Nashukuru leo vyama vya kitaaluma viko hapa, lakini je, tunao katika ngazi ya zahanati? Tunao katika ngazi ya kituo cha afya? Tunao wangapi katika ngazi ya hospitali ya halmashauri? Tunao wangapi katika ngazi ya hospitali ya rufaa ya mkoa?
Tunao wangapi katika ngazi ya hospitali za rufaa za kanda pamoja na hospitali zetu za taifa? Lakini suala jingine ambalo nataka kulijadili kwenye preventive measures ni kwa nini bima ya afya isikubali kugharamia wellness activities? Why? Kama tunaweza kumwepisha mtu asiende kwenye matibabu, kwa nini huduma za saikolojia na huduma nyingine za afya ya akili zisiwe part and parcel ya mfuko wetu wa taifa au huduma zetu za bima ya afya? Nataka kongamano hili tukubaliane, lakini nilitamani kuona tuna tatizo la vijana kupata ajira wataalamu wetu. Nilitamani kuona kwa nini hatu establish wellness center kila sehemu, watu wakaenda pale kupata huduma kama anavyokwenda kwenye hospitali yoyote. Haya ni mambo ambayo nataka kuyaangalia. Lakini pahala pa kazi, CRDB amesema wakasita afya ya akili na CRDB benki inahusiana vipi na vipi? Tunawashukuru sana CRDB benki kwa kutuelewa, kwa sababu hata nyie ambao mnafanya biashara ya mabenki, wateja wenu wakiwa katika hali mbaya ya afya ya akili hawawezi kurudisha mikopo watakayolipa, hawawezi kuleta fedha na kuzipeleka benki. Sana sana wanaweza wakaishia katika ulevi wa kupitiliza na vitu vingine visivyokuwa na faida. Kwa hiyo mimi kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Jessica Msambatafuta. Hili jambo limeonekana kama ni jambo la ajabu. Ameliongea kwa lugha rahisi sana ndani ya Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kweli kuna kina mama wengi katika pochi zao wanatembea na maji ya baraka, wanatembea sijui na vidude gani, atasema mwenyewe hapa. Hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Lakini kushamiri kwa makanisa mengi ya ajabu ajabu, naomba niseme hili neno bila kupepesa macho, ni changamoto pia ya afya ya akili. Kwa hiyo tunayo kazi kama taifa. Kama waziri wa afya, tunaposema afya timilivu ni pamoja na afya ya kimwili, afya ya kiakili na afya ya kijamii. Ni lazima tuwekeze kwenye afya ya akili. Nikimwambia katibu mkuu wangu hapa, bajeti ya 2021-22 au 22 na 23 tumewekeza kiasi gani kwenye afya ya akili? WHO amesema globally ni 2% kwa nchi zilizoendelea. Sasa sisi sijui itakuwa asilimia ngapi. So ni kazi ngumu, haivutii. Tungeitisha mkutano mwingine hapo watu wangetoa mahela mengi, lakini kipekee ni washukuru sana wadhamini wetu CRDB Bank, tunawashukuru sana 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 kwa kukubali kuchukua mdhamini mkuu wa kongamano hili. Lakini tunawashukuru sana kaka yangu Yoti WHO. Alafu ukaniuliza, waziri, where did you get the interest on this mental health? And then he told me, I'm going to support you. Thank you very much, my brother, for supporting me. UNICEF, Shalini hayupo, lakini on behalf of Shalini, thank you very much kaka kwa kutusupport. Na UNICEF nadhani tutawasikia kwenye panel. Ni tatizo linalowakumba vijana wengi. Nadhani nani atashiriki UNICEF kwenye panel? Yes. Atatuonyesha wamefanya uchunguzi, just a very brief survey, eh? Yes, la tatizo hili. Tunawashukuru sana UNICEF, Benjamin Mkapa Foundation tunawashukuru sana sana sana, kwa sababu pia tunapozungumza human resource for health, maana yake pia ni lazima pia tuhakikishe hata hiyo manpower inayotoa huduma za afya inakuwa na afya ya akili. Lakini pia tunawashukuru sana dada yangu Nensio, Christian Blind Mission, CBM, mlikuwa watu wa kwanza kuunga mkono wazo hili la kuwa na National Mental Health Forum. Asante sana na tutaendelea kushirikiana. NMB Bank tunawashukuru sana kwa kutuunga mkono. TMDA tunawashukuru sana. Hospitali zetu za rufaa za mikoa za Mwananyamala, Amana na Temeke Tunawashukuru sana. Nimejitahidi kutochukua hela za OC za katibu mkuu. Ni watu ambao wameona hoja umuhimu wa kuwa na jambo hili. Lakini kipekee ni vishukuru sana vyama vya kitaaluma wakiwemo Mental Health Association of Tanzania, MEHATA, Tanzania Psychological Association TAPA, Tanzania Psychiatric Association TPA, Tanzania Social Workers Association TASO. Tunawashukuru na vyama vyote pamoja na chama cha wauguzi. Sasa mwisho wa siku wagonjwa wa afya akili kwa kiasi fulani pia wanaachiwa wauguzi. Lakini niseme jambo moja pia, kuwa na tatizo la afya ya akili si kupata ugonjwa wa afya ya akili. Lazima tutofautishe. Linaweza kumpata mtu yoyote, halichagui umri, halichagui jinsia, halichagui hali na kipato cha mtu yoyote. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kipekee nishukuru kamati ya maandalizi ambayo ilikuwa chini ya Dr. Omari Ubuguyu. Ni mtaalamu ambaye ndani ya wizara naye alinielewa haraka sana kwamba nataka tufanye hili jambo. Dr. Ubuguyu, tunakushukuru sana. Kwa kweli una mchango mkubwa katika hili swala. Dr. James ambaye ndiyo alikuwa mwenyekiti wa kamati, mkurugenzi msaidizi wa Non-Communicable Diseases, tunawashukuru sana. Na maamuzi ambayo nimeyafanya, mpango wetu wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, maana unaitwa tu National NCD Strategic Plan, nimesema no, utakuwa ni National Strategic Plan on Non-Communicable Disease, Mental Health and Injuries. Kwa hiyo utakuwa ni mpango wa taifa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, afya ya akili na ajali. Kwa sababu tusipoiweka pale tangu mwanzoni, suala la afya ya akili hamna mtu atalipa kipaumbele. Kwa hiyo katibu mkuu, hili niishalielekeza, ni lazima tufanye review ya program. Ndugu zangu, mimi natamani sana tusikize sasa mjadala, tuwasikilize wataalamu wetu watuambie hali ikoje, nini kinapaswa kufanyika, lakini ningependa kupata tangible inputs kutoka kwenu. Kipi tukafanye kama serikali, kama wadau, ili tuweze kutatua tatizo la afya ya akili. Kipekee tulifanya kazi kwa karibu na wataalamu watatu kutoka nje ya wizara. Dr. Likindo Kikoki, yuko wapi jamani? Tumemtesa sana. Tunakushukuru sana. Yaani unaiona ile commitment yake, sio mtu wa wizara, lakini wiki mbili zote ni kama alikuwa mtaalamu wa wizara. Ameshinda na sisi kwa ajili ya kuandaa kongamano hili. Tunakushukuru sana, jamii ya Watanzania itakukumbuka kwa mchango wako. Dr. Saldini Kimangale, tunakushukuru sana. Na ni watu wa mwanzo ambao walinipa huu msukumo wa kwenda kufanya katika afya ya akili. Dr. Isaac Lema kutoka pia Hospitali ya Taifa Muhimbili. Dr. Isaac Lema, tunawashukuru sana. Hawa madaktari watatu wa kutoka nje ya wizara tumefanya nao kazi kwa karibu zaidi. Na nilitamani hata kama tuna tuzo, katibu mkuu, kwa kweli itabidi tutambue, kwa sababu hawakuwa kazi yao, wajibu wao. Wao walituunga mkono kwa sababu ya kuona tunataka kufanya. Lakini tuwashukuru wanataaluma wote ambao wametuwezesha. Nimesema mengi. Taji, nilitamani tuende kwenye keynote address alafu turudi. Nilitamani 5:30 tuanze panel discussion. Asanteni sana ndugu zangu, kila mtu katika nafasi yake aseme na kukubali. Hakuna afya bila afya ya akili. Mimi nimeangalia vitu vidogo tu ambavyo tunaweza tukaimprove afya zetu za akili. Breathing techniques ndogo tu, ndogo tu, tukifundishana tufanye pia meditation, hasa sisi ambao tuko busy sana. It doesn't cost anything. Unakaa tu una meditate, unakaa tu unafanya mazoezi ya, na nataka hili suala la afya ya akili pia katika sehemu au pahala pa kazi. OSHA iwe OSHA anavyoangalia usalama wa watumishi, sijui wafanyakazi, afya ya akili has to be part and parcel ya usalama la afya na usalama pahala pa kazi. Asanteni sana. We look forward kupata input zenu.
Na mimi na wenzangu wizarani tutatekeleza kwa haraka. Nilipata pia maombi, mtu akijinyonga, akijaribu kujinyonga, badala ya kupelekwa kupata huduma anapelekwa mahakamani. Sasa huyo mtu hivi, kuna mtu anataka kukatisha uhai wake? Kwa hiyo ni eneo ambalo Mheshimiwa Jessica alilisema tutalifanyia kazi, na kushukuru sana Mheshimiwa Nyongo kwa kuonyesha utayari wa bunge kushirikiana na serikali katika kutatua hili tatizo la afya ya akili. Lakini pia tumeona watu wengi wenye magonjwa ya ukimwi takribani na wenyewe pia wanapata matatizo haya ya afya ya akili. Kwa hiyo the way forward ni kwenda na integrated approach. Lazima iwe sehemu ya huduma za afya. Asanteni sana, Mungu awabariki.